Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Suala la barua pepe kwa mgombea urais wa Marekani lachukua sura mpya baada ya mkuu wa upelelezi kusema atafungua upya uchunguzi. Rais John Magufuli wa Tanzania afanya ziara ya kikazi nchini Kenya na kumaliza tetesi zilizozagaa kuhusiana na uhusiano wa viongozi hao wawili.
Tunapigiana simu kwa mambo mengi, lakini kwa sababu simu huwa hazionekani hadharani, watu wengine hawajui. Sasa basi mjue leo kwamba huwa tunazungumza sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Zimbabwe yazindua aina mpya ya sarafu kujaribu kukabiliana na tatizo la kifedha nchini humo. Katika habari za michezo usiku huu, Ligi Kuu ya England kutimua vumbi tena usiku huu wakati Stoke City wakiwakaribisha Swansea. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nchini Marekani kuna shinikizo za kulitaka shirika la upelelezi la nchini humo FBI kueleza zaidi juu ya uamuzi wake wa kutaka kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na ushahidi mpya uliojitokeza kuhusu barua pepe za Hillary Clinton wakati alipokuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi hiyo. Mkuu wa chama cha Democratic katika bunge la Senate Harry Reid amesema huenda ikawa mkuu wa shirika hilo la FBI amevunja sheria kwa kutoa maelezo kuhusiana na uchunguzi mpya kupitia mfanyakazi mmoja aliyefanya kazi chini ya Bi Clinton. Haya yote yakifichuliwa ikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya Clinton kushiriki katika uchaguzi wa rais tarehe 8 mwezi Novemba. Zuhra Yunus ambaye yuko Marekani anatuarifu zaidi kutoka Detroit.
Huku kukiwa na ushindani mkali kulingana na mwelekeo wa upigaji kura utakuwa vipi, wanaoendesha kampeni kwa upande wa Clinton wanapambana vikali dhidi ya uamuzi wa FBI kufichua kwamba wameanzisha uchunguzi mpya kuhusiana na barua pepe zilizopitia seva ya kompyuta ya kibinafsi.
Hey, Darren, how are you?
Maafisa wake wanaeleza kwamba idara ya sheria ililionya shirika la FBI dhidi ya kufichua barua pepe kadhaa mpya.
Kuna kelele nyingi na hali ya kupotosha, lakini hasa yote ni kuhusiana na tunaitaka nchi yetu kuwa vipi siku za usoni na tunamtaka nani kuwa rais wetu kutufikisha huko.
Democrats wanaeleza kwamba hakuna anayejua ikiwa barua hizi pepe za hivi sasa zina maelezo yoyote ya siri yasiyotakiwa kufichuliwa hadharani. Mkurugenzi wa FBI James Comey mara kadhaa amelaumiwa na Republicans kwa kuifunga kesi ya Clinton mwezi Julai, licha ya kueleza hakuwa makini jinsi alivyoshughulikia taarifa za siri. Wanaohusika na kampeni ya Clinton wanaitaka FBI kueleza ni kwa nini wameamua kufungua upya uchunguzi huo.
Ni jambo la kushangaza sana unapokiuka kanuni hizi zote mbili, kufichua maelezo ambayo sio kamili na hata wewe mwenyewe hujayaona. Na siku 11 kabla ya uchaguzi, kwa nini uzungumze juu ya uchunguzi unaoendelea?
Ladies and gentlemen, the next and first female president of the United States, Hillary Clinton!
Hillary Clinton kama mpinzani wake amekuwa akitumia muda mwingi Florida akijaribu kuwa kivutio kwa jamii ya Wahispania na hata akionekana jukwaani pamoja na Jennifer Lopez mjini Miami. Lakini kuna dalili kwamba uchunguzi huu mpya umempunguzia Hillary Clinton umaarufu katika kura za maoni. Kampeni ya Clinton inalalamika kuwa taarifa FBI ni ndefu, lakini maelezo kuhusu ukweli uliopo ni mafupi mno. Hizi ni siku za wasiwasi kwa Hillary Clinton. Siku chache zilizopita timu yake iliamini ilikuwa ni wazi watapata ushindi. Zuhra Yunus, BBC, Detroit.
Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata hilo unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Kitimtim chote kinachotokea Marekani unaweza kupata kupitia bbcswahili.com kupitia simu yako ya mkononi. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Maafisa wa Italy wanaakisia kwamba itagharimu kiasi cha dola bilioni 9 kujenga tena miti na vijiji vya eneo la katikati ya nchi hiyo lililoathirika na tetemeko la ardhi lililotokea siku ya Jumapili. Waziri Mkuu Matteo Renzi anakutana na mawaziri wakuu wa majimbo kujadili jinsi ya kukarabati na kuzuia athari nyingine na kuimarisha taratibu za dharura. Amesema nchi bado haijatulia. Ivory Coast inasubiri matokeo ya kura ya maoni iliyopigwa nchini humo siku ya Jumapili. Watu wametakiwa kupiga kura ya kukubali au kukataa mabadiliko ya katiba. Leo hii shirika linalosimamia kuchunguza uchaguzi limesema kura ilikwenda vizuri na ni ya kuaminika licha ya fujo kidogo katika vituo vya kupigia kura. Jeshi la Ufaransa limekamilisha rasmi miaka 3 ya jukumu lao la kudumisha amani katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Waziri wa Ulinzi wa Ufaransa amewaambia wanajeshi wanaondoka katika uwanja wa ndege wa Bangui kuwa kazi yao nchini humo ilikuwa na mafanikio. Kikosi hicho cha Ufaransa kiliundwa ili kuzuia mauaji ya kimbari baada ya kusambaratika kwa serikali kuu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati mwaka 2013. Naam, baada ya mwaka mzima tangu kuchaguliwa, Rais wa Tanzania John Magufuli amefanya ziara ya kwanza ya kiserikali nchini Kenya. Kulikuwa na uvumi kuwa huenda kuna tofauti kali kati ya rais huyo na mwenzake wa Kenya Uhuru Kenyatta, hasa baada ya Rais Magufuli kukosa kuhudhuria mkutano mkuu wa kibiashara ulioandaliwa jijini Nairobi. Ziara hiyo ya siku mbili inanuia kudhihirisha nia safi kati ya Kenya na Tanzania pamoja na kuimarisha biashara. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Katika hotuba zao marais wote wawili wamezungumzia uhusiano uliopo kati ya nchi hizi mbili, huku wakipuuzilia mbali uvumi uliopo kwamba huenda hakuna uhusiano wa ndani sana kati ya Tanzania na Kenya. Hii ni baada ya kwamba Rais John Pombe Magufuli tangu kuteuliwa kwake alikuwa hajawahi kutembelea Kenya. Sasa marais wote wawili wamesisitiza umuhimu wa kuendeleza uhusiano huu ambao ni wa tangu jadi.
Tumekuwa tunazungumza sana na Rais Uhuru mara nyingi kwenye simu, tunapigiana simu kwa mambo mengi, lakini kwa sababu simu huwa hazionekani hadharani, watu wengine hawajui. Sasa basi mjue leo kwamba huwa tunazungumza sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kwamba sisi ni marafiki, ni ndugu, tuko pamoja. Lengo letu ni kuweka masilahi ya nchi zetu mbele na kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na Kenya.
Upande wa Tanzania, Rais Magufuli amezungumzia umuhimu wa wawekezaji wa Kenya akisema kwamba idadi kubwa ya wawekezaji wa Kenya ambayo ndio wengi zaidi katika wawekezaji kutoka nje ndani ya Tanzania, kwamba imesaidia sana katika kuinua uchumi wa taifa hilo na kuwakaribisha wengi zaidi kuja kuwekeza katika nchi hiyo. Upande wa Kenya, Rais Kenyatta amezungumzia uhusiano na njia ya rahisi kupita kati ya nchi hizi mbili, huku akigusia kwamba huenda barabara mbili muhimu kubwa zikaanza ujenzi hivi karibuni katika kuunganisha zaidi uvukaji mpaka kati ya nchi hizi mbili.
Dayo Yusuf huyo akiripoti kutoka Nairobi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Tanzania John Magufuli amefanya ziara ya kwanza ya kiserikali nchini Kenya tangu aingie madarakani mwaka uliopita. Kulikuwa na uvumi kuwa huenda kuna tofauti kali kati ya Rais Magufuli na Rais Uhuru Kenyatta, lakini ziara ya siku mbili inanuiwa kudhihirisha nia safi kati ya nchi hizo mbili. Na turejee katika taarifa yetu kuu ya leo usiku kuhusiana na FBI kusema itaanza uchunguzi upya kwa ajili ya barua pepe za mgombea urais wa Marekani Hillary Clinton. Na kumekuwa na taarifa kwamba huenda FBI ikawa imevunja sheria. Tuungane na mchambuzi Ayub Mfinanga kutoka Marekani. Ayub, hili linaweza likasababisha uchaguzi pengine hata kuahirishwa?
Hapana, ila Hillary Clinton sasa hivi yuko katika maji moto kwa sababu poll ambayo iliyotoka leo Jumatatu asubuhi inaonyesha kuwa Donald Trump amemkaribia sana Hillary, imekuwa katika 46-45%. 2 points ambazo zilikuwa za Hillary zaidi Donald Trump amezikabili hizo 2 points. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa ni wa karibu sana.
Utakuwa mkali, lakini Ayubu, ukitizama hizi barua pepe ambazo zinachunguzwa hivi sasa ni za msaidizi wa Hillary Clinton na sio Clinton mwenyewe, sio?
Sio Clinton mwenyewe, ni msaidizi wa Hillary Clinton ambayo laptop yake ilikuwa ya mume wake. Kwa hiyo sasa hivi FBI wanataka kuzifungua zile email zingine kutoka kwenye ile laptop. Huyu ambaye ni aide wake Human, anaitwa Huma Abedin, ambaye ni msaidizi wa Hillary Clinton, lakini ile laptop alikuwa anatumia ni ya mume wake.
Na sasa kwa nini kama ni msaidizi wake ndio anachunguzwa ionekane kwa imuathiri Hillary Clinton mwenyewe kwenye hizi kura za maoni?
Kwa sababu FBI sasa hivi wamefuatwa sana kuambiwa kwamba labda Hillary aliwahonga FBI ama nini, kwa sababu haya yote ni FBI wanatafuta watu, FBI wanajitafuta kujitoa lawama, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba FBI wanajua hili jambo lakini wanajaribu kuyaficha kutokana na mume wake, kwa sababu alikuwa ni rais na sasa hivi yuko Rais Obama pia. Kwa hiyo inakuwa mambo yalikuwa kwa magumu sana kwa FBI. Inawasukuma kwenda actually kuzifungua hizo files hata kama ni za msaidizi, kuangalia kama kweli Hillary alikuwa anasema ukweli.
Lakini sasa ukiangalia Democrats wanasema sheria za uchaguzi, FBI kwa kufanya hivi, kutangaza hivi, itakuwa imeathiri matokeo pengine ya uchaguzi na itakuwa imevunja sheria za uchaguzi, sio?
Oh, sana sana. Lakini wakimkuta guilty kwa sasa hivi wanavyofungua hizi email itamwathiri sana Hillary. Na hawawezi, na umeanza mwisho mwisho, na hii itakuwa kitu cha kinani hii ambacho kinaweza kikachafua uchaguzi mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wako kidogo neck to neck na Donald Trump.
Lakini Kwa hiyo hii imemsaidia sana Donald Trump kwenye baada ya Donald Trump mwenyewe kupitia kikwazo cha kuhusiana na madai ya wanawake wengi kunyanyaswa kingono. Lakini email ni zaidi ya 10,000 zitawahi kufunguliwa kweli kabla hatujafika tarehe 8?
Wanaweza kuzifungua, naangalia sana at least 15,000. Lakini kwa sasa hivi wanasema hizo email are they significant? They are not significant, not kwa kuwa kwamba amevunja sheria. Wanataka kuzifungua lakini hawajui umuhimu wake wa hizo email, na hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kinaweza kikachelewesha mpaka uchaguzi kufanyika.
Ayubu Mfinanga, tunashukuru sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Detroit, Michigan, kuhusiana na swala hilo la barua pepe za Hillary Clinton. Asante sana Ayubu.
Asante sana, shukrani.
Naam, Zimbabwe inazindua aina mpya ya sarafu leo huku kukiwa na upungufu mkubwa wa fedha unaofanya uchumi wake kudidimia zaidi. Zinaitwa noti za dhamana, zitachapishwa na Benki Kuu ya Zimbabwe. Thamani yake ni sawa na dola za Kimarekani ambazo pia sambamba na randi ya Afrika Kusini zimepewa hadhi rasmi tangu Zimbabwe ikumbwe na mfumuko wa bei miaka 7 iliyopita. Lakini kama BBC inavyoripoti, Wazimbabwe wengi wanaogopa huenda zikachangia kuleta mfumuko mwingine wa bei na uhaba mkubwa wa mahitaji muhimu. Esther Kahumbi anasimulia zaidi.
Wazimbabwe wana kila sababu ya kuandamana: mgogoro wa uchumi, ukosefu mkubwa wa ajira, hakuna fedha na suluhisho la serikali, noti za dhamana hazina umaarufu. Linda Msariri ni mwanaharakati wa mitandao ya kijamii na kwa sasa kinachovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni jinsi walivyotuibia, akimaanisha serikali. Alifungiwa mahabusu kwa siku 84 kwa wanaharakati wake.
Zimbabweans don't want the bond notes because the bond notes are just a piece of paper.
Wazimbabwe hawataki noti za dhamana. Ni kipande kidogo tu cha karatasi, ni sarafu tu, huwezi kwenda kuitumia popote, na Wazimbabwe wanahisi noti za dhamana zitawafanya watumbukie kwenye umaskini zaidi.
It's not a currency. You're not going to be able to use it anywhere. And Zimbabweans feel that the bond notes will further plunge them into poverty.
Hii inatokana na historia ya mwaka 2008. Mfumuko wa bei ulifanya dola nyingi za Zimbabwe zinunue vitu kidogo sana. Maduka hayana bidhaa na pesa iliyopatikana mapema asubuhi ikawa na thamani ndogo mchana. Dola ya Kimarekani ikaanza kutumika rasmi na sarafu nyingine, huku trilioni 100 ya dola ya Zimbabwe ikageuzwa kuwa historia. Lakini sasa watu wanapanga foleni kwa siku kadhaa ili kuchukua fedha zao benki. Kiwango cha mwisho dola 50 kwa wiki. Hakuna fedha taslimu.
Ndiyo sababu noti za dhamana zimeanzishwa, lakini pamoja na uchumi uliopiga dafrau, watu wanaogopa Zimbabwe kuchapisha fedha mpya kutarejesha mfumuko mwingine wa bei.
Tunatembelea pua, na noti ya dhamana inaweza kuwa msumari wa mwisho wa kupigilia jeneza kwa sababu inaondoa kujiamini na inalemaza mfumo mzima wa sekta ya huduma za fedha, na unapotibua tu sekta ya huduma hii umekwisha.
Richard Nyabereka na mkewe wanahangaika kumlipia ada ya shule kijana wao. Wakiwa hawana fedha, wanajaribu kulima kabeji lakini wanauza kwa hasara. Kinachotofautisha sasa na mwaka 2008 ni kuimarishwa kwa mawasiliano na mitandao ya kijamii, na sasa vinashinikiza serikali kuleta mabadiliko. Esther Kahumbi, BBC.
Nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara zinakumbwa na changamoto ya kupanga mipango ya maendeleo kutokana na ukosefu wa taarifa rasmi za watu wake. Nchini Tanzania kwa mfano, zaidi ya asilimia 80 ya raia wa nchi hiyo hawana vyeti vya kuzaliwa. Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya serikali ya kuandikisha watu RITA. Ili kukabiliana na tatizo hilo, serikali ya Tanzania imeanzisha utaratibu wa kukusanya taarifa muhimu za kuzaliwa kwa kutumia teknolojia ya simu za mkononi. Mwandishi wetu Sammy Awami amefuatilia zaidi taarifa hiyo na kutuandalia taarifa hii kutoka Mwanza.
Kumtambua kila mtoto. Teknolojia hii ya simu ya mkononi inaleta mapinduzi makubwa katika usajili wa vizazi nchini Tanzania. Zamani, usajili ulikuwa unafanywa kwa mkono na taarifa kuhifadhiwa katika karatasi pekee kama hizi. Lakini hii huchukua muda mrefu na taarifa kupotea kirahisi tu. Sasa usajili huu kwa njia ya simu si tu utakuwa wa haraka, lakini kumbukumbu zake zitakuwa salama zaidi.
Mfumo wa usajili wa simu umetusaidia kupata utunzaji wa kumbukumbu. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunatumia document kama hizi ambao utunzaji wake kwa kweli ni shida. Kuna baadhi ya document zilikuwa zinapotea. Lakini taarifa ikituma kwa njia ya simu na hakika kwamba itafika kwenye kanzi data na kumbukumbu za mtoto zitakuwepo.
Na hivi ndivyo inavyofanya kazi. Msajili anaingiza taarifa zote zinazohitajika. Halafu app ya simu inazibadili taarifa hizo kuwa katika mfumo wa SMS na kuzituma katika kanzi data. Baada ya kuidhinishwa, ujumbe hutumwa haraka kwa msajili kumjulisha zoezi limekamilika. Wazazi wengi wa watoto wadogo kama hawa hawasajili watoto wao kwa sababu kwanza kupata vituo vya usajili vijijini wanatembea umbali mrefu, lakini pia zoezi zima au utaratibu wa kusajili ni mrefu na mgumu. Lakini sasa teknolojia hii kwanza itapatikana katika vijiji vingi, lakini pia itafanya hata zoezi au utaratibu wa kusajili kuwa rahisi zaidi. Wazazi wengi hapa tayari wamefurahishwa sana na njia hii mpya ya usajili. Kama Esther, yeye ni mama wa mtoto wa miaka 2. Baada ya muda mfupi tu mwanaye akawa amesajiliwa tayari.
Nimekuja leo nimepata cheti chake cha kuzaliwa. Yule mtoto mwingine ambaye ni mkubwa, cheti chake walikifuatilia kimemaliza muda mrefu, akakata tamaa.
Mradi huu tayari umeanzishwa karibu katika mikoa 10 Tanzania bara. Serikali inashirikiana na UNICEF na kampuni ya simu za mkononi Tigo kutekeleza mradi huu.
Mkoa wa kwanza kuweza kufanya usajili ambao ni Mbeya, mpaka sasa unatumia simu ya kawaida kufanya usajili, na usajili na taarifa zinakuja kama kawaida, kwa sababu application inatuma zile taarifa kwa njia ya SMS. Kwa maana hiyo haijalishi kwamba ni simu ya namna gani, kitu unachohitaji tu ni coverage ya network au mtandao wa simu kuwepo kwenye eneo lile.
Lengo ni kuandikisha asilimia 90 ya watoto wanaozaliwa na asilimia 70 ya watoto walio na umri chini ya miaka 5 katika maeneo yaliyofikiwa na huduma hii ifikapo mwaka 2019. Sammy Awami, BBC, Mwanza, Tanzania.
Katika habari za michezo siku huu, Gareth Bale asaini mkataba mpya Real Madrid, na timu yoyote inayotaka kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Wales italazimika kulipa, sikiliza, dola bilioni 1. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nitarejea na habari za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni London.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Swansea City wamesafiri hadi Stoke kwa ajili ya mchezo pekee wa ligi kuu ya England usiku huu. Swansea hawajashinda mchezo hata mmoja tangu mechi ya kwanza ya msimu walipoichapa Burnley. Mchezo wa mwisho ulimalizika kwa sare ya tasa dhidi ya Watford. Kwa upande wa Stoke hawajapoteza mchezo wowote katika mechi tano zilizopita baada ya kuanza msimu kwa kusuasua. Msimamo wa ligi kuu ya England baada ya mechi 10 unaonekana hivi: Man City wakiwa kileleni pointi sawa na Arsenal na Liverpool. Chelsea nao hawachezi mbali, nafasi ya 4 wakiwa na pointi 22 baada ya ushindi wa jana. Spurs nafasi ya 5 hapo. Upande mwingine wa msimamo, Sunderland wanaburuza mkia pointi 2 tu baada ya mechi 10. Mabingwa watetezi Leicester City wapo katika nafasi ya 11, pointi 12 mpaka sasa. Katika tenis, Dominika Cibulkova ameonyesha kombe lake hili aliloshinda Singapore, ikiwa ni ushindi wake mkubwa tangu aanze kucheza tenis. Raia huyu wa Slovakia ameshinda fainali za WTA siku ya Jumapili kwa kumchapa mchezaji namba 1 duniani Angelique Kerber. Cibulkova alishinda kwa seti 1-1 katika fainali yake ya kwanza WTA. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 27 amesema bado haamini ushindi wake. Cibulkova ambaye ni mchezaji namba 5 duniani amesema ushindi huu utakuwa chachu ya kupata makombe mengine zaidi na zaidi na itakuwa chocheo kwake hiyo. Wakati huo huo, itakuwa wiki nzito kwa mchezo wa tenis kwa wanaume. Wiki hii Novak Djokovic amewasili mjini Paris, Ufaransa, kujaribu kutetea nafasi yake kama mchezaji namba 1 duniani. Andy Murray atakuwa akiwania nafasi hiyo. Djokovic ameshikilia namba 1 kwa wiki 223 mfululizo. Murray unamuona hapo anaweza kuchukua nafasi hiyo iwapo atashinda michuano ya Paris na Djokovic kushindwa kuingia fainali katika michuano ya Paris Masters. Mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale amesaini mkataba wa kusalia na mabingwa hao wa Ulaya kwa muda mrefu. Imeripotiwa kuwa mkataba mpya una thamani ya karibu dola 700,000 kwa wiki. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Wales alijiunga na Los Blancos mwaka 2013 na kuisaidia klabu hiyo kushinda makombe mawili ya klabu bingwa Ulaya. Mkataba wake huu mpya utamwona Bale akibakia Real Madrid hadi mwaka 2022. Na timu yoyote inayotaka kumnunua italazimika kulipa zaidi ya dola bilioni 1 ili kutengua kifungu chake cha uhamisho wake na kuweza kumnunua. Wakati huo huo, meneja wa Ujerumani Joachim Low amesaini mkataba mpya na atabakia na mabingwa hao wa dunia hadi mwisho wa michuano ya Euro 2020. Mkataba wa kocha huyu ulikuwa umalizike baada ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2018. Mwisho wa habari za michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na taarifa ile ya teknolojia kusajili vyeti vya kuzaliwa nchini Tanzania. Ramadhan Twaliki anasema anaipongeza serikali ya Tanzania kwa kuanzisha hiyo mikakati kuhakikisha wananchi wengi. Uko wapi Twaliki? Twaliki Ramadhani, asante sana kuhakikisha wanapata vyeti vya kuzaliwa. Vedasto Romani anasema binafsi sijaipenda hii teknolojia, maana kisiasa inaweza kuleta matatizo hapo baadaye. Na James Tano anasema Watanzania walio wengi hawana vyeti vya kuzaliwa kwa sababu hawajui umuhimu wake. Na vile vile asante sana Zuberi Magwe, King Majuto, Isaya Sambo kwa kuni tweet hiyo. Naam, na hatimaye hebu tizama video hii kutoka mji wa Lishui nchini China. Mtoto mwenye umri wa miaka 3 alipata ujasiri kidogo na kuingia mtaani na kuendesha kigari chake hicho na magari ya ukweli yakipishana nayo, na alikaa hapo hadi askari wa traffic alipokwenda kumtoa na kumrejesha nyumbani na kumwambia subiri akuwe mkubwa ili aingie na kuendesha magari ya ukweli. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa hewani tena kesho, usikose kuungana nasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.